All right, so today we're going to be diving into local governance and leadership, and we're going to be asking a very critical question ambayo inasema, what is next for Mkomani Ward? And we have with us here a guest who's known by Faiz Abubakar Ahmed. He's a candidate for the MCA seat in 2027, all the way in Mkomani Ward in Lamu. And leo tutakuwa tukizungumza mambo mengi kuhusu kwa nini amechagua kuchukua kiti hichi na anapania kufanya mambo gani pale Mkomani Ward. So karibu sana Faiz, utaweza kujitambulisha vizuri kwa wale wasikilizaji wetu ambao wanasikia sauti yako kwa mara ya kwanza, waweze kutambua wewe ni nani na umefika pale ulipofika kwa njia gani. Karibu sana.
Naam, asante sana. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa majina naitwa Faiz Abubakar Ahmed ambaye ni maarufu Dr. Faiz Amana, ndivyo ninavyotambulikana kwa Lamu, na tuko na imani kuwa uongozi bora ndio unaoleta suluhisho katika mambo yote katika jamii, na uongozi mbaya ndio unaoiangamiza jamii na kuingia katika matatizo ambayo kwamba tunaona sasa hivi katika jamii zetu tunapata challenge kama hizo. Na mimi sikuwa na azma ya kuingia katika bahari hii ya siasa. Mimi nilikuwa mwanaharakati wa kijamii kwa muda mrefu na nimekuwa na foundation yangu from 2011 na I believe kumepita mihula mitatu ya siasa na sikusikika mimi kusema nikiwa na azma ya kusimamia kiti cha aina yote, kumaanisha uongozi wangu au chama changu ambacho likifungua cha Faiz Amanuel Foundation pamoja na Lamu Development Scholarship nikiwa chairman kwa takriban miaka 15, ilikuwa tukifanya mambo ni kwa ajili ya kusaidia jamii, wala hatukuwa na azma za kusimamia viti vya aina yoyote. Lakini msukumo uliotusukuma sisi kuingia katika bahari hii ya siasa ni baada ya kuona utendakazi tunaotegemea au tunautarajia kwa viongozi, jumla kwa kuna mazuri wameyafanya, lakini bado hawajafikia kile kiwango ambacho kwamba tunatarajia kupata kutoka kwao. Kwa msukumo huu ukanipeleka mimi kutaka kuingia katika bahari hii ya siasa baada ya kushauriwa na wazee na wanakijiji na walimu na mashehe na familia kuwa hii nafasi ni muhimu mimi kwenda kuiziba pengo hili ili watu wetu wa Lamu waweze kusaidika na waweze kuyapata yale ambayo kwamba wanastahiki kupata kama mwananchi mwingine yote katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hii ndio sababu pekee iliyoniingiza mimi na kuwa na interest na hiki kiti cha Mkomani Ward 005.
All right. That's a very powerful introduction. Now we get a glimpse of who he is. Now, you've mentioned katika utangulizi wako kwamba umehisi kama wale walioko katika haya mamlaka ama katika hizi sekta, they're not doing justice to the people. So what is it that you notice that this is what is going wrong? Ni mambo gani ambayo wewe uliona kama Faiz ukasema haya mimi nikiingia nitaweza kuyatekeleza ama kuyafanyia haki?
Before sijaingia hapo, nitakupatia msemo wangu mfupi.
No.
Slogan yangu tunasema kuwa tulitenda, tunatenda na Mungu akipenda tutaendelea kutenda.
Okay.
Na haya si maneno tu ambayo yameandikwa ukutani, ni maneno ambayo yalifanyiwa kazi, ndio huu msemo ukajitoa wenyewe.
No.
Na wala sikuupanga mimi msemo huu, ile ni wanakijiji wenyewe wa Mkomani waliyaona tuliokuwa tukiyafanya na wanayaona tunayoyafanya sasa hivi, the rolling projects. Kwa wana imani kuwa in future pia hapa kuna matumaini, kwa sababu mti ukiupanda, ikiwa mwaka wa kwanza umekuvunia tani 1 ya maembe na mwaka wa pili umetoa tani 4 za maembe, unataraji na mwaka unaofuata maembe yatakuwa mingi zaidi. Kwa hiyo sisi tulifanya projects nyingi. My first project ambayo mimi nilianza ilikuwa ni kuhusu ma-orphanage peke yake, kukiwasaidia kwenye masomo. Ilikuwa tukiweza kuwalipia kuanzia karo zao za shule, tukiwapatia na mabegi ya shule, tukiwapatia na uniform, viatu pamoja na chakula ikiwa ile shule ina provide, then kwa tukilipa pia. Na from 2011 kufikia sasa, kama sikosei katika takwimu zangu, ni takriban mayatima wa Lamu 724 tayari walifaidika katika huu mradi wetu ambao tuliweza kufanya pale Lamu, na wanafunzi wengi wamesaidika. Kuna baadhi leo wana shughuli zao, kuna baadhi leo ni walimu, kuna baadhi leo wako katika maofisi tofauti tofauti. To an extent mimi siwajui, kwa Sababu sikuwahi kuweka katika public forum yoyote wala sehemu nyingine yoyote, kwa sababu kwa tukifanya ni pure charity. Lakini leo naenda mahali nakutana na mtu ananisalimia, ananiuliza unanifahamu mimi? Naambia sikufahamu. Anaambia mimi ndiye yule ukinisomesha, nilipata scholarship yako kwa muda miaka 5, mwingine anakuambia 4, mwingine 6. Au unaingia katika nyumba, mzazi anakuambia subiri, unawafahamu hao vijana wangu? Unaambia mimi siwafahamu. Anakuambia hawa ni wale waliweza kufaidika na mradi wako. Kwa hiyo sisi tuliingia tukasema kuokoa mji kwanza ni kupeana elimu. Elimu ikipatikana, the rest yatajinyosha. Unaweza kwa hiyo unataka kutatua mambo 4 au 5, lakini kuna formula ya wewe kutatua moja yenyewe yaka untie the remaining problems. Instead of going with 4 bullets ya wewe kuzimaliza hizi shida, unaweza kurusha moja lakini ikatatua na yale mengine.
Oh, okay.
Kwa hiyo sisi tuliona msingi wa kuinyosha mji wetu na jamii yetu kuokoka ni watoto wapate elimu.
Okay.
Oh, okay. So, Faiz, umezungumza vizuri. Mtu atajiuliza ikiwa tayari umefanya vitu pasi na kwamba hauko umekuwa kwenye uongozi, lakini uongozi ambao kwamba si wa kisiasa, tuseme hivi kwamba si uongozi wa kisiasa,
Si wa kiserikali.
Ndio.
japo ni uongozi, lakini sasa hivi unataka kuingia kwenye uongozi wa kisiasa. Kwa nini uingie huku wakati tayari unafanya unasema tuseme chini ya maji na vitu vinakwenda, na kama ni sifa na fahari unapata, mbona ukimbilie kwenye siasa? Na siasa hizi zetu tunazijua zenye dosari.
Ni swali zuri na nimependa, na ningependa watazamaji na wasikilizaji na wanasiasa walioingia katika kichwa chao.
Yes. Okay.
The main challenge inaonipeleka katika siasa ni kuprove wrong ulimwengu kuwa upo uwezekano mwanasiasa akayabadilisha maisha ya mtu, na uko uwezekano mkubwa mwanasiasa akayaharibu maisha ya mtu. Na wale wanasiasa wanao complain kuwa hatuna budget ya kufanya hiki, hatuna budget ya kufanya kile, mimi nataka kuweka challenge, na kesho after 3 years, 4 years, 5 years, ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa uwezo, munirudishe hapa hapa Swahilipot na muniambie kwa kweli uliweza kuachieve. Nataka kuwa mimi ni kiigizo chema kwa wanasiasa wengine, kuwaonyesha kuwa yes we can and yes we can change. Muhimu ni wewe kutia azma na nia, kwa sababu leo nitakupa mfano. Nimetembelea maofisi kadhaa Nairobi, Mombasa, nikiwa na CV za vijana ambazo na different qualifications. Swali moja nimeulizwa, wewe ni kama nani unaombea hao vijana kazi?
Jibu likawa
Wewe ni kama mwakilishi wa wapi unaombea watoto hizi kazi? Kwa hiyo system yetu ya Kenya kuna mambo hayafanyiki mpaka uwe na ile crown. Hata kama ni the least crown ambayo ni ya MCA, ni lazima uwe na ile crown ndio wewe utambulike kuweza kuwasaidia watu wako. Na unapokuwa karibu na ile serikali, wewe ndio uko karibu na ile cake, na unajua inasaviwa lini, na unajua ni test gani ya cake, na ni kiasi gani wewe ratio yako utapatiwa, ndio uweze kuwa prepare vijana wako waweze kufaidi na yale matunda. Kwa sababu ikiwa hujui the incoming projects ama the ongoing projects za serikali, ni vipi tutawasukuma vijana ili waweze kuzifuatilia? Leo port imefunguliwa Lamu. Lau mimi siko pale karibu, kuna vitu vinapita na sina habari. Lakini utakapokuwa katikati ile serikali, unaijua ile mipango ya leo na ya kesho na inayokuja ya serikali. Kwa hiyo na wewe unakuwa uko way forward ahead kuwatayarisha vijana wako na watu wako na jamii yako kwa jumla, kuwa wao wana matlaba ya kujitayarisha na kitu moja, mbili, tatu, ili waweze kufikia leo. Leo vitu vingi vinatoka. Juzi tu nitakupa mfano, Lamu County waliweza kupeana vifaa vya kazi fulani za macarpentry na vitu vya uvuvi na baadhi ya kazi tofauti tofauti.
Yes.
Just because nilikuwa na ukaribu na baadhi ya wale wanaohusika katika kutoa, niliweza kuidentify the right people wanaohusika, the right people ambao wanahusika na zile kazi, na majina yao yakawekwa na vile vitu wakavipata bila wao kujua kuwa ni mimi nimefanya ile bidii.
Na. Lakini hapo hukuwa na crown.
Sikuwa na crown, lakini nilikuwa na karibu na ile harufu ya crown na nikaweza kufanya hivyo. Sasa je, kesho nikiwa ndani ya ile crown mimi mwenyewe, ina maana nitakuwa na uwezo zaidi ya kuwasaidia watu wangu.
Faiz, hujui
Kando ya yale nayafanya mimi na yale ya serikali tutayaoanisha pamoja ili tuweze kusukuma mambo mbele.
Yani hii mipango, mathalan umetaja mfano mzuri kuhusiana na bandari ya Lamu ile ambayo mashallah ni bandari kubwa hapa nchini, na nafikiri itakuwa ni ya pili ikikamilika kwa ukubwa barani Afrika ukiachana na ile ya Afrika Kusini. Hivi huu mpango hujui undani wake?
Huu mpango una mambo mengi
Yani nataka tu unijibu tu kwa ufupi wa ufahamu.
na ufahamu, ndio.
So ni kipi ambacho kwamba kinakosa kukupa wewe nguvu ya kuweza kuona pengine Hamisi, Huseni, Suleimani wanapata chochote kitu kutokana na huo mpango ambao kwamba wewe unaujua mpaka upate
Very good.
Crown.
crown?
Kenya ni give and take. If there is no give and take, hupati kitu. Na
Mbona tunaishi kwa misingi ya give and take?
kwa sababu ndio misingi iliyoundwa hii nchi na watu wakaiendeleza hii misingi, na sisi tunajaribu kulivunja hilo jabali kwa kutumia sindano, lakini sindano hii inategemea utapenyeza wapi katika ile jabali, utengeneze ile crack na hilo jabali lianguke na watu waweze kuishi katika ile maisha ya usawa na kila mtu apate. Niko na mipango yangu, siwezi kuitoa on air leo kwa sababu ni siri zangu na ni mbinu kila mtu anatumia katika zile vita.
Okay.
Siwezi kuweka everything on air, lakini I have a well structured plan ya pale Mkomani Ward, kuwa nina imani itapigiwa mfano Kenya nzima vipi itakavyobadilika.
Una Ili jabali kidogo Shams, ili jabali kwa kifupi kabla Shams aulize, ili jabali una imani kwamba litapasuka?
Sasa
Lishaanza kupasuka.
Oh, okay, Shams.
Okay, Faiz, katika maneno yako mengi ambayo umeweza kusema hivi sasa, what I'm trying to say is you're positioning yourself in a way that Faiz is different from everybody else. That is the narrative we're getting. So we understand that majority of the politicians, whenever they're trying to get into power, that is the same slogan that we hear over and over again. I'm going to be different than who is there, or I'm going to be different than so and so. So what makes Faiz different? Right now you've said that I was really, really looking forward to hearing what are your plans, what is your vision for Mkomani? But now that you've stated you cannot share that in public, those are some of the things that people want to hear. What makes Faiz different to a point that already there is an MCA in that position? What would make them not elect that person and elect Faiz?
Okay, kama nilivyotangulia kuambia, nilipewa slogan na watu wa Lamu wakisema kuwa tulitenda, tunatenda, tutatenda. Nitakupatia quick review ya what we have done. Nimekutajia katika orphanage 724 wame benefit. I can challenge not this sitting MCA combined with the other two and one councillor before, hawajawahi kufikia idadi hii kusomesha wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo kwa mihula minne ukaunganisha maendeleo yao, waleteni hapa studio wakwambie waliweza kusomesha mayatima 724, na hiki kitu nimekifanya peke yangu. Huo ni mfano mmoja. Leo Lamu wanajivunia katika mashule shule nne, ya nne inaendelea, is an ongoing project. Nimeweza kubuni kitu ambacho hakuna katika Lamu. Tumeweza kuwatengenezea first aid room, a small room just like this one. Eh? Tumeweza kuwatengenezea first aid room, tukawekea vitanda na madawa kiasi na vitu za first aid ambazo wanafunzi wakipatikana na matatizo yoyote wanaweza kusaidika pale pale shule. Kwa hiki ni kitu kigeni nimekibuni mimi pale Lamu na tayari kinaendelea. Natoka Lamu juzi, nimeenda kuweka jiwe la msingi Kipungani ambayo niliweka ahadi mwaka jana, na tayari hicho chumba kimeanza kujengwa, kitakuwa ni cha nne. Leo ukienda Lamu hakuna hospitali hata moja hutokutana na wheelchairs ambazo zimetoka kwa Faiza Manuel Foundation. Leo ukienda Kipungani kuna vitanda vya hospitali ni mimi nimepeleka. Leo ukienda Matondoni kuna vitanda vya hospitali ni sisi tumepeleka. Leo ukienda Matondoni kulikuwa kuna shida ya network, tuliweza kufuatilia na kuenda mbio na kuhakikisha mpaka mnara ukawekwa. Na leo Matondoni kumebadilika just because ya ule mnara. Maybe mtu atashangaa, kwani mnara unasaidia kitu gani?
Ndio.
Mnara ni kila kitu, kwa Sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa kiteknolojia, ni ulimwengu wa kufanya kazi katika mitandao. Leo watu wakiuza kamba kilo 150, lakini kwa kuwa wameweza kuaccess ulimwengu, kamba wamepanda bei Matondoni just because ya mnara.
Okay.
Social life, kuna mtu amesema ameishi nje kwa miaka 6, hakuweza kumwona mtoto wake kigrow, ni mpaka akiletiwa hard copies za pictures. Leo anaweza kumwona mtoto wake kila siku katika ma WhatsApp call na ma video call na whatever. At least ina kucomfort wewe ulioko nje kufanya kazi, seeing your family happy, na sharing the sorrows and happiness together, ili uweze kuendelea na maisha yako and many others. Kwa ufupi, mawasiliano yanaweza kubadilisha maisha ya mahali, na tayari huu ni mzinga wa kwanza nimeulipua kuonyesha from 1963 mpaka leo Lamu Matondoni kulikuwa hakuwezekani kuwa na network, na mpaka sasa wametoa msemo, ukiwaambia network inafanya, wanakuambia nini? Network mpaka choni, ndo Faiz Amana huyo.
Okay. Kuna Awadha anasema maeneo kama vile Wiyoni na vijiji vya Matondoni na Kipungani bado vinakabiliwa na changamoto za usafi na maji safi. Ni hatua gani za dharura utakazochukua wakati utakapopata fursa ya kuwa mwakilishi wadi wa Mkomani ukishaingia afisini? Hizi changamoto unakubaliana nazo zipo?
Changamoto zipo na changamoto ni kukabiliwa, na nafikiri ameleta swali wakati mzuri. Nimeingia kutoka Lamu, leo ni siku ya pili, na mradi niliokwenda kufungua mimi ni mradi wa maji wa Kipungani, ambayo ni miradi mitatu ya maji.
Ndio.
Wa kwanza ni wa shule ambao tumepeleka maji tayari yanapatikana. Wa pili ni wa hospitali ya Kipungani, tumeweza kuifanyia connection na imepata maji, wanatumia maji kwa mfereji. Ya tatu ni mradi wa Lawasco ambao ulikuwa umesimama kwa muda, tumekuwa na kuufufua na kuhakikisha nyumba zote za Kipungani zinakuwa na maji ndani ya nyumba yake.
Yaani hayo maji yanatoka sasa hivi?
Hayo nimekwenda kufungua mradi na maji yanatoka, pipe ziko katika milango ya kila nyumba ya watu wa Kipungani. Wale ambao kwamba wali apply zamani tayari maji yanafanya nini? Yanatoka kwa nyumba zao. Na wale ambao kwamba hawajafanya application, pipe ziko kwa milango yao, ni wao kufanya application, na tumewapelekea mtu ambaye yuko pale pale Kipungani ambao hawana haja kusafiri kwenda Lamu kwa sababu ya changamoto za safari na gharama, ili waweze kufikiwa nyumba baada ya nyumba na wafanyiwe connection. Kwa hiyo tatizo sugu la maji la Kipungani, naweza kusema Dr. Faiz ndio dawa ya Lamu, na nimeliweka katika kaburi la sahau.
So hii nguvu ya kufanya hivi vitu, unajua tukizungumzia swala la maji, tunaona visima kwa serikali, manake maji yamegatuliwa. Kwa serikali za kaunti utasikia wametumia takriban ni milioni 3 kwa kisima ama kutengeneza muundombinu wa maji kufikia kwa wakaazi. Hii nguvu ya kufanya hivi vitu na unazungumza kwa ghera, unaitoa wapi?
Hii nguvu, pesa inategemea vipi unaitumia. Ukijua kuminimize the cost, lakini efficiency yake na faida yake iwe kubwa, ndipo utakapokumove na hizi vitu. Ni kama nilivyotangulia kuambia mwanzo, jiwe moja linaweza kuuntie matatizo 4 mpaka 5. Lakini usipoelewa inakubidi kila tatizo utafute jiwe lake liweze kulitatua linalofuata. Lakini sisi tuna mbinu zetu tunazozipelekesha hizi vitu, na ndio leo kila mtu alipata mshtuko pale Lamu kusikia kuwa leo Faiz Amana ameweza kuingia Kipungani na kuliweka tatizo la maji katika kaburi la sahau. Ni kitu sio cha kubahatisha, sio kitu cha ahadi, ni kitu tumeshafanya.
Hii nguvu inatoka wapi?
Nguvu inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ni lazima tuwe na marafiki, tuko na familia,
Ndio.
Okay.
tuko na marafiki kila mahali, na sisi wenyewe pia kile kichache tunachokipata tunakitumia nyumbani kwetu.
Okay. Aya, kuna mmoja hapa kabla nimpishe Shamsa. Anasema kama MCA mtarajiwa, una mpango gani thabiti wa kisheria na kimaendeleo utakaowasilisha kwenye bunge la kaunti hiyo ya Lamu ili kuwasaidia wavuvi wadogo wa Mkomani wapate vifaa vya kisasa, majokofu ya kuhifadhi samaki yani cold rooms, na masoko ya uhakika? Yeye amesema jina nimelibana.
Okay. Uchumi wa Lamu, ukitaja Lamu unasikia samaki.
Yes.
Ndio.
Ni kitu katika macho ya watu.
Ndio.
Umekula samaki umetoka Lamu, ni the first thing, sio? Na samaki ni rasilimali ambayo kwamba haikatiki. Kwa hiyo ni mahali watu wakiwekeza serikali kisawasawa, ni mahali ambako kwamba watu wataweza kuchukua matunda yao na mavuno yao kila siku. Serikali ya Lamu inafanya, si kuwa haifanyi. Ugatuzi kutoka umekuja, mambo mengi yamebadilika. Na Gavana Timamy amejitahidi kiasi kikubwa kuleta mabadiliko katika mambo ya uvuvi. Na hizo cold stores zinazotajwa ambazo ndo zitaweza kuhifadhi samaki na waweze control price, tayari kuna sehemu zimeanza kufanywa.
Okay.
Projects ziko rolling, hazijakuwa completed, nyingine zingine zimekuwa completed. Lakini mimi nasema upande wangu, ikiwa nitachaguliwa kuwa kama kiongozi MCA wa Mkomani Ward, nitahakikisha katika mswada wa kwanza baada ya amani, mswada wa kwanza baada ya kuhakikisha amani imepatikana, ni sisi kuhakikisha rasilimali zetu za bahari ziweze kutufaa vilivyo, na tutakuwa na experts wa kila section, kwa sababu mimi mmoja siwezi kuwa ni expert wa bahari na mashamba na elimu na tutakuwa na wawakilishi wetu katika kila sekta ambao tutakuwa tukishauriana nao kwa undani na kuhakikisha tupeleke sharia za kuomba kuhakikisha masala ya uvuvi yamekuwa improved kulingana na yale wanayotaka wao.
Ndio.
Tatizo ni kuwa pesa zinatumika nyingi, lakini lazima uprioritize. Ni leo wewe umeleta pesa, tuseme umeleta meli ya kisasa pale Lamu wavuvi wavue, lakini hawajakuwa prepared na ile meli kuitumia.
Ndio.
Kwa hiyo mradi ni mkubwa, lakini wenye kuupokea hawajajua kwenda nao. Kwa hiyo ni lazima tuanze na fishing lines, fishing nets, tuende tukipanda tukipanda while watu wanakuwa trained na wawe prepared kuweza kwenda na ile miradi. Ndio pale nikakwambia resources ina depend vipi unaitumia. Ni kama leo ufanye investment ya 20 million ya mishipi, lakini uende kwa invest Nairobi, itasaidia kitu gani?
Okay.
Okay.
Aya, Shamsa bado nakuweka paki.
All right, no problem.
Tupate, kuna voice note imeingia hapa, lakini kuna huyu bado ana type anasema hamjambo Salim na Sham.
Hatujambo.
Huyo yani watu wanapenda kuaddress watu huyo Faiz, nasoma kilichoandikwa. Huyo Faiz naona anafanya mazuri sana kwa watu wa Lamu. Nani anamsponsor? Ndio swali la kwanza. Anawekeza penye hajui kama atapata. Anauliza hivyo. Na mbona viongozi wa Lamu wakishachaguliwa wanahamia Mombasa, yeye atakuwa tofauti na hao wengine? Kweli kwanza viongozi wa Lamu, tuanzie hilo swali rahisi kabisa.
Ndio.
Kuna viongozi wengine hapa hapa karibu huwa wanaishi Nyali. Viongozi wa Lamu mkishachaguliwa mnaishi Mombasa?
Mimi pale Lamu kuna mtaa unaitwa Kashmiri.
Kashmir najua.
Niko na nyumba yangu hapo tayari.
No.
Kuwa na nyumba si hoja, hata mimi nina nyumba.
Nyumba ambayo ni residential yangu ya kukaa, nikienda nashukia.
Utaishi huko.
Yes.
Sawa, ndio. Ukienda Riadha niko na nyumba yangu ambayo hapo ndio center ya Lamu. Na mimi hapo ukienda sasa ikafungua kabati, kuna nguo zangu, kuna vifaa vangu, kuna vitu vangu na kila kitu. Sio BNB kwa nikitoka naikodisha.
No.
Wapo viongozi wana nyumba lakini wakiondoka wanazifanya BNB, zinakodishwa.
Oh.
Mimi ni nyumba yangu, ukiingia ukitoka harufu yangu iko pale pale na ya Riadha.
Ya Kashmir na Riyadh.
Na ya tatu tuko na nyumba Mkomani, hiyo ni ya familia ambayo when I have my things to do in that area huwa naenda kule mwenyewe kujipumzisha na kukaa ya familia.
Hiyo ni ya familia yako yote.
Hapo ndio tulipotoka kizazi chetu.
Kitovu.
Yeah. Hizo ndo nyumba ziko nyingi, lakini nakwambia zile ambazo ziko direct in my
Na link na maeneo unayotoka za kwako.
za kwangu mwenyewe ambazo nazi control. Kwa hiyo mimi nitakuwa Lamu, mimi nitaishi Lamu, na mimi nitasimama na watu wangu wa Lamu.
Okay.
Ni lazima niwe karibu na wao ili tuweze kutatua zaidi. Ikiwa tuko mbali na tumeweza kuyatatua matatizo ya Lamu mengi, tukiwa karibu na imani tutakisikia zaidi kile kilio na tutaweza kuwasaidia zaidi.
Yeah.
Sponsor wako ni nani na unapanda ambapo huna uhakika wa kuvuna? Ndo swali lake.
Mimi napanda mahali ambao nao hakika kuvuna, kwa sababu mavuno ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu.
No.
Okay.
Mavuno ya pili ni kwa binadamu wenye kukushukuru tu na kufurahi na kuondoka yale matatizo yao.
Leo mimi nimekutatulia shida yako, si lazima unipe shukrani. Mimi tu kuona ile shida yako imeondoka tayari nishalipwa.
Mm.
Ah.
Kwa hiyo ya tatu ni hiyo ikiwa utachaguliwa.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa tumekosa ya kuchaguliwa, lakini tayari ninazo mbili, kwa hiyo sina hasara. Nina kwa Mwenyezi Mungu na nina kwa binadamu kuwa nimeweza kuondoshea yale matatizo.
Ah. Eh.
Na it doesn't mean kuwa tukipata au tukikosa tutasimama. Tutaendelea vile vile, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ni mihula mitatu ya siasa imepita,
Mm.
Mm.
na nikiendelea kufanya hizi kazi, je, pale nikifanya nilikuwa nikitarajia kulipwa na nani?
Mm.
Oh, okay. Haya, tusikize sasa sauti hii.
Good morning, Breakfast Club. I hope mko fiti. So mi niko na swali kwa mgeni wetu wa leo. What do you mean huwezi tuambia like your plan ambao unaenda kufanyia watu wa Mkomani? Because as far as I know ama what the constitution says ni kuwa as an MCA your work is representation, legislation and oversight. Meaning ni kwa sababu hatuwezi enda sote bungeni and now you choose you as our representative. So ukisema hivyo huwezi tuambia, ni kama kutuambia tutaenda Canaan without telling us hapa katikati kutakuwa hivi na hivi na hivi. Yet hii kazi inafaa kuwa yetu sote. We chose like it's our, ni kazi yetu sote sisi wananchi plus wewe kiongozi wetu. You see, I think, and now there is where we see the difference between a leader and a politician, because a leader atasikia wase wake kwanza. Hivi ndo mmesema sawa, mi naenda bungeni na represent because these are the voices of the people. But if you want us to believe in you without telling us the plan, unaona unatuacha kwa giza, and it's really hard for us because we would just depend now on hopes and just saying acha tujaribu, acha tujaribu. But I don't think watu, especially sisi, we're not patient for that. I'm talking of us Gen Zs, we're not really patient kungoja vitu after tushaona vitu wazazi wetu wamefanyiwa for a very long time. So I think the best way is to show us the roadmap, vitu una plan kufanya. Kama tutaona zina make sense kwetu, we have you in the office, but kama pia hatuoni kazi na relate sana na sisi, then we just look for another option. Yeah.
Swali zuri, na nafikiri pale kwa tunaongea mada tofauti ikaeleweka tofauti.
Yes. Okay.
Pale tuliongea how tutalivunja lile jabali,
Mm.
Mhm.
nikakwambia hiyo ni siri yangu.
Mhm.
Mhm.
Lakini maendeleo au mipango ni haki ya watu wangu wa Lamu wote kuijua mipango yetu ni gani.
Mhm.
Mhm.
Ndio.
Ilikuwa hatujafikia sekta hii, ndio maana ilikuwa sijajibu.
Okay.
Mm.
Mhm.
Mipango ni mingi. Kama nilivyotangulia kusema, mimi nimefocus mpaka sasa kuna mambo manne pale Lamu nimeyafocus: mambo ya elimu,
Mm.
Mhm.
upande wa maji na upande wa lishe bora ambazo ni kazi.
Mhm. Mhm.
Mm.
Tayari kuna mashamba 6 ambao kila shamba kuna wanawake na wanaume takriban 37.
Mhm. Mashamba sita haya yako wapi?
Yako pale Funguni, Makafuni A, Makafuni B,
Mhm. Mhm. Mhm.
kuna mahali wanaita Focus to Enjoy na sehemu nyingine ni kidogo ni karibu na Kwaguyo area hapo.
Mhm. Hayana utata wa
Ni mashamba ya wenyewe ambao tumechukua ruhusa, tumewekea visima,
Okay. Mhm.
Mm.
tumewekea solar, tumewafanyia piping system ya irrigation, na tayari hao kina mama wanatoa mboga kila
Mhm.
Mm.
siku kuleta Lamu kuuza. Sasa wefanya hesabu 37 times 6 ni watu wangapi ambao tayari tumewapatia kazi ya wao wenyewe kujiendeleza katika maisha yao.
Mm.
Kwa huu ni mmoja katika mpango wangu. Mimi nitahakikisha watu without the government tuwafungulie kazi ndogo ndogo ya vikundi ili watu waweze kujiendeleza.
Mhm.
Ikiwa sasa hivi tumefanikiwa kuweka haya mashamba 6
Mhm.
Mm.
na bado tunaendelea kufungua zengine.
Mhm.
Leo ukienda Mahmud bin Fadhil School tumeweka kitchen gardening ambao wanatoa mboga zao zinawasaidia wale watoto kupata chakula, na ikiwa na excess siku skuli zimefungwa wanauza.
Mm. Mm.
Ukienda Wiyoni Primary the same, ukienda Matondoni Primary the same, ukienda Kipungani the same, na bado tunaendelea kuzi expand hizi kitchen garden kila mahali. Kwa hii ni njia moja ya sisi kupigana na njaa, kupigana na kupata lishe bora, na kupigana na kupata pesa mfukoni. Kwa hiyo mimi nasema watu ni wafanye kazi, na kazi zipo, lakini watu wanahitaji kupewa direction ya vipi watafanya zile kazi.
Naam. Mm.
Leo mfano mdogo 5000 shilling Nikikupatia ndugu yangu, nafikiri hata weekend haikutoshi.
Mhm. Ndio.
Mm.
Lakini kuna mtu shilingi 5,000 unaweza kumsaidia kumpa jiko, makaa na kigunia kinusu cha mahindi.
Mhm.
Mm-hmm.
Lau atalimaliza lile gunia, pengine shilingi 18,000 mpaka 19,000 anajipatia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuja kushangaa mtu anauza mahindi lakini yuko na watoto wanasoma shule na anawasomesha.
Mm.
Lakini ni mpaka tuondoe ile perspective ya why mimi nikachome mahindi, why mimi niuze juice barabarani, why mimi nifanye maji ya miwa, why mimi niuze fruit.
So umefanya nini kuiondoa hiyo perspective ya kwamba mi siwezi
Yeah. Mm.
Hii perspective mimi ni kuwa kwanza binadamu anaangalia shortcut, most of the
nikauza mahindi, siwezi?
Mm.
people. Kwa hiyo ni sisi tunakaa chini na kutathmini na kuwaelekeza hawa watu hizi kazi, kwanza unaweza kupata pesa kiasi gani, faida yake yani.
Mm.
Then tunajaribu kuwaondosha vijana fikra ya kuchagua kazi, kwa kuwa kazi hizi zinafanywa na watu fulani na kazi hizi haziwezi kufanywa na watu fulani.
Mm.
So hapa we need to make thorough civic education, kukampeni katika mitaa wa vijana wabadilike, wawache kuwa na fikra ya kutaka shortcut in life, kuwa wafanye kazi yoyote ile ambayo kwamba iko mbele yako.
Mm. Mm.
Muhimu ni kazi ya halali, ni kazi unaiweza, ni kazi unaielewa, then go ahead, fanya na uwe na subra, unaweza kufika mbali. Kwa hiyo sisi tulianzisha hii miradi na kuna some projects hatuziweki on air kwa sababu ni sadaka baina yetu sisi na wale watu, lakini niko na big number of boys and girls pale Lamu ambao tumewasaidia kuzi-improve biashara zao ambazo tayari wanafanya.
Mm. Mm.
Kuna mama karai hawana hesabu ambao tumewaboost katika kuwapatia vifaa vya kuendeleza katika biashara zao.
Mm.
Kuna vijana tumewasaidia katika mambo tofauti. Kuna so many sectors za kazi tumesaidia.
Mm.
Leo utaona Ramadhani watu wanachukua vyakula kupeana sadaka.
Ndio.
Mimi mfumo huo si upingi, ni mzuri, ni
Mm.
Okay.
wakati mzuri, ni wakati wa kujivunia mavuno.
Ndio.
Lakini nasema walengwa zaidi walengwe wale watu wa biashara wapewe.
Mm.
Itakuwa one way umepata sadaka ule mwezi, and the other way umeweza kuimprove biashara zao na kuzitia nguvu.
Biashara
Kwa hiyo mimi mbinu yangu naotembea nayo ni tofauti kidogo na wenzangu. Sisemi yao ni mbaya, lakini mimi nimeitazama upande wangu. I have done so many experiments on this, na nasema haya yote tuliofanya ni just test call, kazi haijaanza.
Mm.
bado.
Mm.
Haya, Shamsa.
Now, we do understand that Lamu is known for its rich culture. Now, majority of the people, when they come to Lamu, they want to experience that. How do we incorporate the youth in ensuring that we retain that culture of Lamu as well as promote tourism? Ni mikakati gani kama Faiz umeweza kuiweka kuensure that ukiingia pale kwenye kiti cha MCA unaweza kuimarisha tourism as well as incorporating the youth to doing that?
Kui maintain ama kuizuia culture yetu kubakia, kwanza ni kuwafundisha watu kuupenda mji wao.
Mm. No.
Waarabu wanakuambia alamatul iman hubbul watan, alama ya mtu mwenye imani ni yule anayependa mji wake.
No.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tukiwatia watu mapenzi ya ule mji, then wataipenda na ile culture na watakuwa tayari kuipreserve ile culture.
Mm.
Lakini leo ikiwa wewe unaambiwa wewe toka mahali fulani, yani ukitajwa tu ule mji unasinywa.
Mm. Mm-hmm.
Hizi lugha si mzuri, zinafanya watu wasiupende mji wao, na ni lazima kila mtu apende motherland yake pale umetoka, ni lazima ukupende kwenu.
No. Mm.
Kwa hiyo kwanza ni kuwatia watu mapenzi na kuwafundisha umuhimu wa kupreserve hizi culture. Leo Lamu kulikuwa na sherehe zikifanywa za madrasa.
Mm.
Mtoto akimaliza kusoma juzuu kuingia katika Qur'ani, alikuwa akipikiwa bisi zile za sukari,
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
akipikiwa na kunde, wengine wanaziita tutu za nazi.
Mm-hmm.
Mm.
Hii kitu naweza nikasema 90%
Imekwisha.
Kimepotea.
kimekwisha, lakini mimi nimeanza kukirudisha, na competitors wangu wamekuwa wananiita MCA wa kunde, which I feel it okay.
Mm. Mm-hmm.
MCA wa kunde maana ni MCA wa chakula, na sisi tunahitaji chakula.
Chakula.
Kwa hiyo mimi nimeanza ku roll up hii project pia.
Mm.
Kila madrasa ikiwa kuna mtoto anaonekana amehifadhi, amemaliza, anaenda katika level nyingine, tunairegesha hii sherehe.
Mm.
Lamu kuna sherehe kwa ikifanywa ya mwaka mpya wa Kiislamu, kwa muda fulani ilisimama, na mimi ni mmoja ambaye ni mwenye kusukuma, na hili jambo limeendelea sasa for the last 3 years.
Mm.
Hata mwaka huu nimeifanya mara mbili. Moja ilifanywa na jamii ya mji watu wote, na moja nikaifanya yangu mimi mwenyewe, nikaisponsor 100%, ikasherekewa tena sherehe ya mwaka mpya baada ya wiki moja.
Mm.
Mm-hmm.
Pale Lamu kuna sherehe za Maulidi. Mimi ni mmoja ninayesupport katika zile sherehe. Leo pale Lamu naweza nikasema Ni takriban, sio yote, takriban maulidi mengi na harusi nyingi na matanga mingi yakitokea, kitu cha kwanza kinaoja katika akili, Faiz Amana atatupatia maji. Mi wanapeana zile bottle water kwa kila harusi ya Lamu. Muhimu unifikishie ujumbe. Uko na harusi unapata maji, uko na ina depend na standard ya pale mahali, watu ni wengi au watu ni kidogo.
Carton ngapi? Na okay.
Kwa hiyo tunapima, kila familia ziko tofauti. Kuna watu wanafanya harusi mass wedding na kuna watu inakuwa ni harusi ndogo. Kuna mazishi ni makubwa, kuna mazishi ni madogo.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa kadiri vile sisi tunaweza. Leo kila kona ya Lamu ukitembea utaona katika manyumba wanauza majuice, zile chupa za maji wakitoa zina picha zetu, label yetu ya Faiz Emmanuel Foundation.
We, mpaka chupa za juisi,
Mimi nimepigiwa picha from America. Kuna mtu akanionyesha chupa imewekwa mafuta yametoka Lamu na ina picha yangu.
mafuta ya nazi.
Zile chupa wanazirecycle kuzitumia tena. Nimetumiwa picha from Abu Dhabi, nimetumiwa picha from Nairobi. Leo hizi chupa ambazo za maji tunapeana zimeweza kuzunguka ulimwengu pia, faida yake, kwa sababu maji wamekunywa na chupa bado wanazitumia kwa kazi zingine.
Ni faida kwako hii. Kwamba jina lako linafika mpaka Marekani, amesema Abu Dhabi, Nairobi na huko kwengine.
Linatembea bado. Abu Dhabi and Nairobi as well.
Now, dakika zinakwenda kwa kasi. Sehemu ya wawakilishi wadi kwenye magatuzi mbalimbali Lamu, Tana River, Mombasa hapa, Kilifi, Kwale, wanajulikana kuwa vibaraka wa serikali inayokuwepo. Kinachosemwa na executive wala walin.
Amen.
Amen.
Na wewe umesema hapa, maanake unajua sidhani kama atawania tena, lakini umesema una wandani wa karibu na serikali ambao unajuana nao, unapata mpenyo wa kuweza kufaulisha yale yako ambayo kwamba unataka, lakini kwenye kusaidia vijana na jamii. Wewe utakuwa miongoni mwa vibaraka wa serikali?
Sijui kivibaraka itakuwa imemaanisha nini, lakini mimi nitakuwa miongoni mwa mwenye kuleta baraka katika serikali na kuhakikisha watu wapate matunda ya wanaostahiki, watu wapate zile rights zao wanazostahiki. Kwa mfano mdogo, kuna mgao wa Mkomani Ward imetoka nafasi za vitu kadhaa. Mimi sitaki kuvutana na mtu yoyote. Ombi langu tu, eneo langu niachiwe mwenyewe, watu wangu
Kwa hivyo hautakuwa rubber stamping ya executive.
haiwezekani, kwa sababu sina hiyo sifa.
Okay. Haya, swali.
Eneo langu niachie mwenyewe, vitu vangu niachie mwenyewe, na watu wangu, the right people wafaidike.
Ufanye mwenyewe.
Sitokuwa tayari mimi kuona kuna ridhaa za wavuvi analipwa mtu ambaye hata mshipi hajui rangi yake. Sitokuwa tayari ridhaa za wakulima zilipwe kwa mtu ambaye kwamba hajui hata mchanga uko rangi gani.
Uko rangi gani wa kilimo?
Kwa hiyo kila kitu kikienda kwa the right people, then pale mahali pata develop na patabadilika. Lakini lau utaita watu, let's say vikundi 50,000 50,000, 100,000 100,000, before they reach home washafuliza hizo pesa. It's gone. It's a gone case. Pesa zimepotea na hazikufaidisha pale mahali. Kwa hiyo sisi tutakuwa na pesa ndogo, lakini tuta make sure ile pesa iwe productive, izae na iweze kuwafaa wale watu. Na ni mambo kama nimekuambia, ni test calls tumezifanya nyingi na zimefaulu, bado actualization.
Bado actualization.
All right. So as we come towards the end of the interview, so what's your one commitment you're making to the people of Lamu as your parting shot?
Mimi naweza kuambia watu wa Lamu, tuwekeni amani, na kuwanasihi wanasiasa wote wafanye siasa zao kwa amani, kwa sababu I believe hata yule multi-billionaire anaweza kununua kila kitu, lakini hawezi kuna mahali kununua kuna spare part ya kidole wala ya mkono wala ya mguu, haipatikani nafikiri. Sijui kama kuna soko linalotengeneza hivyo vitu sasa hivi katika ulimwengu, hamna.
Hamna bado.
Kwa hiyo tuwekeni amani na tuweni wa kweli na tuweni na imani. Ukifanya mambo kwa imani, ukweli utakuja wenyewe katikati yake. Hawa ni vijana tunawatumia katika hizi siasa, hawa ni wazee tunawatumia katika siasa, hawa ni kina mama. Tuhakikishe siasa ikimalizika tusiwache donda sugu la chuki. To an extent, jirani yako anaumwa, ni mjamzito, ukashindwa kumpigia simu kumletea daktari.
Kwa sababu ya chuki za kisiasa. Na pia ujumbe nataka kuambia wananchi, wasipelekweshwe na wanasiasa kwa kutiwa chuki, kwa kugonganishwa, kwa kufitinishwa. Wahakikishe kuwa wao wamchague mtu kwa maadili yake, na musikubali kuteta, hata mirengo ikiwa tofauti. Tuseme mtu haniungi mimi, lakini mimi sikubali kuteta na huyo mtu, na wao pia wasitete. Kwa hiyo viongozi na wananchi tuweni kitu kimoja, tufanye siasa kwa amani, lakini kusiwe na chuki. Wale viongozi ambao siasa zao hawahubiri isipokuwa kuwahakikishia vijana kuwa mkishikwa au mkikamatwa mimi nitawatoa, hao si viongozi wazuri. Tuweni very careful na wao. It means wanapromote uhalifu, wanapromote ubaya, wanapromote mambo yazidi kuwa mabaya na yaharibike. Tuangalieni viongozi wanao preach peace ya ukweli, sio
Peace ya propaganda.
peace ya propaganda.
Okay.
Na tusiwekeane propaganda za hatari. Hata kama hata kumwekea mtu propaganda kujijenga kisiasa, tafuta kitu ambacho kwamba hakituweka hatari ndani yake, hakituathiri watu. Kweli tunajipigania ndani yake, na unataka watu wakusikie, watu wanataka kusikia mambo fulani, na wewe unalazimisha ile message ifike, lakini fikisha ujumbe ambao hautoacha alama ya chuki, hautoacha ubaya. Usiteteshe ndugu, usiteteshe mama na mtoto, usiteteshe majirani. Leo Lamu, mzee wangu aliniambia msemo mmoja kuwa watu wa Lamu wote ni ndugu, na lau utaingia katika nyumba na mtu akwambie si ndugu yako, basi jua huyu ni mgeni.
Okay.
Na ni ukweli. Ziara yangu wa Lamu, kila ninapoingia naambiwa unajua fulani na fulani na fulani, basi mimi shangazi yako. Kila nyumba niliyoingia nimeambiwa hapa ni nyumbani kwako, hapa ni kwa nani yako, hapa ni kwa. Niliamini ile msemo ule bwana mzee wangu kwa watu wa Lamu wote ni ndugu. Kwa hiyo tusiuharibu ni undugu.
Okay. Okay. Asante sana Faiz kwa kuweza kuja. Panapo majaliwa yake Mola Mola. Unasema ni miaka mingapi? Akishaingia tumtafute.
Miaka
Ikitokea amekuwa
Nasema miaka mitatu 4, tumtafute.
tumtafute. Kabla pia ale kiapo kwa neema yake Mungu na baraka zake, akipata idadi ya kura zinazohitajika wakati huo.
Inshallah.
Shukran sana kwa kuja.
Asante sana.